Tubariki tukae nyumbani mwa Bwana, lakini pia tujitahidi kuonyesha nidhamu mbele za Mungu, hasa kwenye mambo yanayomhusu. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Kama una kwa mfano, siku ya leo ni siku ya ibada, hebu mweke Mungu namba moja. Tunakwenda pamoja, tunakwenda pamoja. Yaani, unajua unaweza ukawa na sababu, kuna sababu Mungu anazikubali, lakini zingine anafanya nini? Yeye anahesabu wewe, yeye unamdharau tu. Mungu atusaidie. Anahesabu unafanya nini? Amdharau. Kwa hiyo siku ya ibada, ili ufanye ibada nzuri mbele za Mungu bila kutimiza mambo ya kibinadamu, ili akuone Mungu, ni pamoja na kujali muda wa ibada. Kwa mfano, utaratibu wa kanisa bila kujali itifaki, kwa namna ya kumheshimu Mungu, saa 3:30 tunakuwepo kuendelea na maombi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunakuwepo kuendelea na nini? Na maombi. Sasa hata tule muda wa ibada wenyewe, tule muda wa maombi unafanya nini? Unakushinda. Ya saa 4 dakika 20. Mungu sio kila sababu ambayo wewe unaiona ni sababu Mungu anaielewa, ila tu Mungu anakuwekea tu kitu fulani kwenye moyo. Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba tujitahidi sana. Nidhamu ni jambo la muhimu sana. Mungu wetu ni roho. Mungu sio mwanadamu. Unajua mwanadamu mnaweza mkapanga utaratibu alafu utakapokosea unaona haina shida, ngoja tuende. Lakini Mungu Biblia inasema kwamba Mungu hawi radhi na wapumbavu. Maneno kama haya ni magumu kuongea mbele za watu, lakini sasa ni mambo ya Mungu unatakiwa uzungumze. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tuiheshimu ibada. Tuheshimu ibada. Bwana asifiwe. Na moja ya kitu kitakachokufanya uonekane, unajua si tu vizuri kuonekana mbele za watu, lakini mbele za Mungu umekosea. Ni mbaya sana. Na Biblia inasema kwamba kilichotukuka kwa wanadamu ni chukizo mbele za nani? Za Mungu. Kwa hiyo siku ya Jumapili ni nzuri ukaweka ratiba mapema. Mapema. Wahi kuja kumwabudu Mungu. Leo inaitwa, ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, asa leo ni siku ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Siku za Bwana zote ni siku za Bwana, lakini leo inaitwa ni siku ya nani? Ni vizuri tukawahi kuingia nyumbani. Wangapi wananipenda hapo? Ingawa najua wengine hawapendi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo pia ni nidhamu. Lakini nidhamu kwa ujumla, unapokuwa ibadani, kuwa mtulivu. Kwa sababu tukiwepo hapa, si tu tumefika mbele za Mungu, tukiwepo hapa kwa nyimbo, kwa kusikiliza neno, tunakuwa mbele za Bwana. Sawa. Na Mungu ni mtulivu sana. Mungu anataka kukutana na mtu mwenye moyo uliofanya nini? Uliotulia. Usipokaa vizuri unaweza ukaja kanisani hapa ukaonekana mbele za watu, mbele za Mungu usifanye nini? Acha kidogo. Sasa utapata faida? Eh? Hatuji hapa kuonekana mbele za watu. Tunakuja tukutane na Mungu.
Amen.
Haleluya. Jamani, kama tukataka tuonane watu huko majumbani, watu wako wengi. Unaweza kaenda pale klabuni watu wakakuona. Ukaenda pale sokoni Mafinga pale watu wakafanya nini? Ukatembea kwa miendo unayotaka, watu wakafanya nini? Tukija hapa tunamtaka Mungu. Sema amina. Amen. Tunamtaka nani? Mungu. Shida yetu ni Mungu, sio kitu kingine. Sasa Mungu ana kanuni ili akutane na wewe. Mungu atusaidie. Toka nyumbani, namna ulivyojiweka, namna kukuwa na kiu, namna kukuwa na chapuchapu, namna kukuwa na nia ya Bwana. Mungu anaanza kutembea na wewe. Ukifika hapa ni mafuriko, ni uwepo wa Bwana. Haleluya! Maana toka nyumbani huna shida ya kitu kingine. Nataka Mungu. Haleluya. Watu wakija hapa hawaonani na Mungu kwa sababu toka nyumbani hakuwa na mpango wa kukutana. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nazungumza hivi ili tukifika hapa tukutane na nani? Mungu atubariki sana. Haiko ya mambo ya msingi sana. Lakini pia nidhamu ya ibada, hata wakati wa kutulia, wakati wa neno. Tulia, mtafute Mungu anasema nini. Sema mtumishi wa Bwana sasa anasimama. Anataka sema nini na maisha yako. Mungu atusaidie. Mungu nataka mimi nifanye nini? Hiyo ndio ibada yenyewe. Mungu, nipo tayari kukusikiliza. Watu wana visanamu kwenye mioyo. Unakuta kwamba muda ule wa neno mwenyewe anawaza hivi, mboga ya mchana, katikati ya neno mboga ya mchana itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Na kwamba katika roho ni kazi sana. Lakini kanisa tufahamu hatupo kuigiza. Kama ukiwepo kuigiza ni shauri yako. Lakini tumemaanisha. Bwana asifiwe. Paulo anasema hata kama nikishindwa kuziona mbingu, basi tu iwe ni bahati mbaya, lakini nimemaanisha. Anasema sitaki kupiga hewa, ninapiga ngumi kweli na ngumi inafika. Kwa hiyo maanisha, panga kila kitu kwenye utaratibu kuhusu Mungu na usifanye kilele mama, usilegelegee, jitoe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hey, penda muonekano wako wa nje kuliko wa ndani. Mungu atubariki sana. Sasa vinavyotufanyaga tuchelewe sana Jumapili kuvaa chai, mwingine akiamka asubuhi rundo la nguo, pasi. Akina mama huku, Mungu awabariki sana, mna vioo vikubwa. Saa 4:30 ulisikia itakuwa imekaa vizuri, lakini dakika za muda kule za ibada zinafanya nini? Zinasoma. Kuna mtu anaingia saa 5, saa 4. Mwanamke mpendeza Mungu, Mungu ni nani sana? Mungu mimi ninapomuelewa, si unapomuelewa wewe. Na ili umuelewe Mungu, jitahidi kuwa mtu wa roho. Utamuogopa sana. Mwenzenu mimi muda wa ibada, yaani kisha kufika ile saa 3, naonaga moyo unalipuka. Bwana tusaidie. Yaani naona kabisa naelekea kwenda kumkosea nani? Yaani kabisa ninaiona. Sasa ukiwa mtu wa mwilini utaona tu kawaida. Unaona tu nini? Unaona tu auchelewi, usichelewe, haina shida. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Hii itatufanya tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu atubariki sana. Wakina mama tuwape.